Simba kuondoka na goli moja ambalo sisi kwetu we are very proud na hilo goli moja kwa sababu limetupa thamani kubwa sana ya kuondoka na alama tatu. Tunawapongeza wachezaji wetu kwenye mazingira magumu, wameweza kutufanyia kazi tuliyowatuma.
Kuwa na kikosi kipana, Ahmed, kuna wafanya nyie kuendelea kulalamika kwamba ratiba ni ngumu.
Sisi hatuwezi kulalamika. We are giant of Africa. Hatuwezi kulalamika. Sisi ndo wakubwa wa hii nchi kimpira. Kwa hiyo hatuwezi kulalamika. Tunaangalia ratiba, tunaambiana jamani, ratiba ni ngumu, lakini hakuna namna, lazima tuishi kwenye hii ratiba. Wakati mwingine lazima usaidie mamlaka ya mpira kukamilisha ligi. Hatuwezi kusema jamani, kwa sasa tunataka tucheze kila weekend kama ligi ilivyoanza mwezi wa 8. Kwa hiyo tunaambiana kwa jamani, hii ratiba ni ngumu, lakini hatuna namna, lazima tucheze ili ligi imalizike na mambo mengine yafanyaje, na mambo mengine yaendelee. Sasa hapa ndipo ambapo narudi kwa wachezaji wako, naambia jamani, you are professionals na sisi ni wakubwa. Ratiba ni ngumu, lakini tunapaswa kuishi ndani ya hii ratiba. Tunafanyaje sasa? Kwanza mna extend muda wa kambi, mnakuwa mna kambi ndefu, ruhusa mnazipunguza ili kuishi kwenye hiyo ratiba. Lakini na pili, mwalimu sasa anakuja goli lile msumari mmoja tu. Diamond na nyimbo yake moja anasema tumewalamba. Mnajua anavyoitikia ile? Inaitikiaje? Tumewalamba kidude.
Kidude.
Wewe mtu wa mjini.
Akichomoki.
Kidude. Hata tungecheza siku 4 lisingerudi lile goli.
Umesikia lakini watani?
Nini huko?
Hujasikia chochote? Wamesema kuna watu wamependelewa na hawachezi, wako kwenye uongozi wa mpira.
Kwa kuwa hawajatutaja sisi moja kwa moja, barua yao ime generalize, yani imejumlisha kwamba kuna watu wanapendelewa. Sasa siwezi kujua.
Lakini sasa si imeanzia hapo kwenye dabi.
Usinilishe maneno.
Imeanzia kwenye dabi, semaji.
Usinilishe maneno. Barua yao imeweka wazi kwamba kuna watu wanapendelewa. Hawajataja jina nani anapendelewa, si ndio bwana? Inawezekana ikawa ni Kagera Sugar, inawezekana ikawa ni Mbeya City, inawezekana ikawa ni Mbeya City sikamtoa Azam.
Mbeya City na ligi kuu wapi na wapi bwana? Mbeya City na ligi kuu wapi na wapi? Sasa imekuwa FA.
Inawezekana ikawa ni umeona bwana?
Ida.
Sasa kwa kuwa sisi hatujatajwa, siwezi kulijibia hilo. Lakini laiti wangesema kuna timu inapendelewa ambao ni Simba Sports Club, ningekuwa kwenye nafasi nzuri ya
Lakini tu mtazamo wako, kwa sababu yule ni mtu ambaye unatakiwa nyinyi mnamhitaji kucheza naye, kwa sababu ili muweze labda kuchukua ubingwa kama mtafanikiwa kushinda mechi zenu ni lazima mcheze na Yanga.
Yanga ligi
Mtazamo wako sasa wewe
mimi nitalalia kwenye taarifa ya bodi ya ligi ambayo imesema imepokea maamuzi ya CAS na tarehe ya mchezo itapangwa haraka iwezekanavyo. That statement was very smart statement. Haraka.
inawezekana.
Kwa sisi hapa tunaishi hapo kwenye haraka iwezekanavyo. Tunasubiri ratiba ya ligi, ratiba ya mechi namba 184, twende tukakidimue. Mengine yote mimi haya siko kwenye nafasi ya kuzungumzia kwa sababu hawajatutaja moja kwa moja. Laiti kama wangetutaja kwamba sisi ndio tunaopendelewa, na mimi ningekuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa majibu.
Lakini unadhani
Labda mimi niseme kitu kimoja sasa, niwapenda nyinyi assignment, ndugu zangu waandishi. Nendeni mkawaulize ni timu gani inayopendelewa.
Wasitoke na ujumla
Timu ziko nyingi Tanzania. Ligi kuu ya Tanzania liko timu 16. Ligi daraja la kwanza championship timu 20.
20
Haya, ligi daraja la pili kuna timu kunako za kutosha.
magrupu mawili
Sasa je, nani anayependelewa? Waseme straight, wawe wawazi Betha.
nini?
Na wanapendelewa nini? Tukitajwa sisi, njoni tuhojiane, niwape majibu. Lakini kwa sasa siwezi kuwa majibu sababu kimsingi wale wamerusha jiwe gizani.
sasa
Sasa mimi siwezi kujishtukia. Nikaza mimi ndo
kwa hiyo sasa mnatamani mngepangiwa lini? Kabla ya fainali au baada ya fainali?
Baada ya finali tuache kwanza tuchukue ubingwa wa Afrika.
Isiwaharibie.
Baada hapo tutakuja kwenye masuala mengine ya ndani.
Mnauona lakini ubingwa wa
Ubingwa tunauona, ubingwa tunao. Kwa namna hii ambavyo tunakamua viporo, ubingwa tunao insha Allah.
Viporo
Ubingwa tunao, ubingwa tunao kabisa wana Simba.
usiseme tu ubingwa, sema ubingwa wa Afrika.
Ubingwa wa Afrika tunao, ubingwa wa ligi kuu tunao, ubingwa wa CRDB tunao kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
FA. Kwa huu ni mwaka wa ubingwa kwa upande wa
Ni mwaka wa ubingwa, ni mwaka wa mafanikio. Huu ndio ule mwaka ambao ukipanda ukoka yanaota matembele.
kwa hiyo
Huu ndio ule mwaka ambao ukichimba shimo la choo unakutana na dhahabu.
awe.
Ndio ule mwaka wa mafanikio wa Simba Sports.
Kwa hiyo treble
Unaweza mkapiga hat-trick kwenye kuchukua treble.
Ya, huo ndio mpango wetu, tuchukue yote matatu.
na hiyo treble ndio itakuwa imekamilika sasa.
Itakuwa imekamilika sasa. Hapo na ubingwa Afrika. Hey!
Unasikia raha.
Vibaya mno kaka. Nchi itachangamka.
Alafu kikosi bado ndo kwanza anasema bado.
Fadlu ndo kwanza anatengeneza kikosi. Ndo kwanza tunaunda. Kuna wachezaji hapa hatujaona kabisa ubora wao msimu huu bado kabisa.
Kwa
32. Kikosi kimetengenezwa kwa asilimia 32.
ukitoa hapo 68% bado.
Bado 68.
Kwenye 32 ndio mmeingia finali. Mkifika 70
We. World Club World Cup.
eh?
Club World Cup tunachukua. We Simba ina hatari. Hii miaka miwili mitatu inayokuja hii watu watasusa sana.
Eh?
Watu watasusa sana. Watu watachanganyika. Unajua watu wamechanganyikiwa nyinyi.
Eh.
Nyinyi watu wamechanganyikiwa Tanzania hii.
Eh.
Akia nani?
Ni ubaya ubwela umewachanganya au ni nini?
Fanya ubaya ubwela, kwa sababu ubaya ubwela unapitia hapa. Unaenda kwenye ubongo, alafu unaubadilisha ubongo rangi, unakuwa na rangi ya binzari. We mwaka huu wewe fanya utafiti. Sasa hivi kuna watu wengi wanatembea wanazungumza wenyewe.
No.
Hatuchezi hapa.
Upande gani tufanye tafiti hiyo?
Mtu yuko peke yake barabarani. Hapa hatuchezi hapa.
Sasa
Hapa hatuchezi hapa. Peke yake mtu barabarani.
unadhani kwa nini wanaongea wenyewe?
Watu fanya utafiti. Waokota makopo wale wanaopitaga wale wameongezeka sana. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela baba.
Unasikia? Unasikia?
Ahmed, mimi nataka nifahamu ratiba ya mnyama Simba Sports kuelekea katika mchezo dhidi ya Pamba.
Unasikia wanatamba na
Siku moja nitakuja kuwapa, leo tuache pite, nitakuja kuwapa kwa nini watu wamechanganyikiwa. Kitaalam kabisa nitakuja kuwaambia. Nitawaambia kuanzia kaka, umetokea wapi? Kakimbia. Uwanjani kwenyewe umeingia kwa fungulia mbwa.
bado anatamba na medali.
Afu bado nasumbua. Medali bila ubingwa ni sawa na nani tu.
Na nini?
Nitakuja kuisema baadaye. Jamani, asanteni.
Haya.
Bwana.